Ni ngumu kidogo.
Huyu mkandarasi ame-JV na nani?
Huyu mkandarasi anaitwa Shua Civil and Build.
We mtu wa nani yuko wapi yule? Yule mwakilishi wa kampuni yuko wapi? Wewe unatoka kampuni gani?
Lucas Construction Class 1 ndio.
Kampuni yenu ni class ngapi? Class 1. Mme-JV na nani?
Na Shua ambaye yuko hapa.
Na Sure Civil.
Shua. Mzee Shua. Njoo kwa.
Wewe mzee Shua, kampuni yako ni class gani?
Class 5.
Class 5 inatakiwa kumiliki mradi wa kwenye building si chini ya milioni, si zaidi ya milioni 900.
Yeah.
Si ndio?
Ndio.
Na kwenye mambo mengine ya mabarabara si chini ya bilioni 1 na milioni 100.
Sawa mheshimiwa.
Sasa kama huku kuna class, kuna 1, huku kuna 2.
Huyu ni 2, class 2, si 1.
Huyu anasema 1. Nachukua alichokizungumza kabla.
Ah, sasa. Lakini katika kuungana ndio imekuwa class 1, labda akasema kusema.
Aya, anasema anachukua kwanza alichokizungumza.
Sasa mheshimiwa.
Sasa kama wewe ni 2, wewe kulikuwa kuna umuhimu wa kuja hivi au yule ni 5 ndo akaona umuhimu wa kuja hivi?
Hiyo hapo tu kwa mradi huu ilikuwa inawezekana kabisa kufanyika, sema kwa ajili ya kazi tayari alikuwa na aliyekuwa ameshika ni class 5. Kwa taratibu za kiungwana kwa wakandarasi inakuwa ni jambo la busara kuungana kuliko kuja kama mkandarasi.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba aliyepata alikuwa hana uwezo.
Ah, mimi nafikiri nitafafanua mheshimiwa mbunge.
Haya, fafanua.
Naomba asogee huko, asogee huko.
Hii kazi ilitangazwa TANAPS. Kwa TANAPS kuna maklasi.
Wewe ndo tulikuweka ndani wakati ule.
Nakumbuka.
Na kulikuwa ni kuzuri kule.
Ah, kuzuri lakini mtu uzee kama utanaweka ndani. Umesikia bwana? Kwa hiyo ile kazi ilikuwa imetangazwa kwenye TANAPS. Imetangazwa kwa class 5 and class 1 and class 5 kwenda juu. Kwa hiyo mimi nikaona kesi, nikaomba. Baada ya kuomba nikajaza zile BOQ. Baada ya kujaza BQ ile kazi ikawa imezidi amount. Baada ya kuomba. Kwa hivyo zilikuwa zina amount, ikabidi sasa niombe mtu ambaye mwenye class hii niingie na JV. Kwa sababu mimi nishaomba na nisha submit document. Zimekwenda huko nikapata kwa class 5.
Maana yake wewe uliomba ukapata kwa class 5.
Niomba na katika TANAPS
Na walioomba kwenye TANAPS wa class 1, class 2 hawakuwepo.
walituomba watu walikuwa kama wanne sio?
Namba tatu.
Kama wanne nafikiri.
Wa class 1, wa class 2 hawakuwepo mkurugenzi. Yaani mpaka akapewa sasa kwa ngekewa sasa yule wa class 5.
Labda kwa sababu naendelea kujibu, labda kama
Haya, endelea.
Msikia bwana mheshimiwa mkuu. Basi mimi baada ya kuomba nikaona ile kazi kwa bahati nikawa lowest. Baada ya kuwa lowest ikawa wakanipa. Kwa nikambi nikawa lowest bidder.
Ukawa lowest bidder.
lowest evaluated bid.
Nikawa lowest bidder. Basi nikaja ile amount siwezi kukidhi mimi. Ikabidi niombe CRB nipate mtu wa kujoint naye. Nikampata Lucas nikajoint naye ndiye kwa sababu class yake ni 2. Ndio tukajoin, tukaingia CRB wakatuunganisha tukaweza kufanya kazi.
Haya, wewe bosi wako wa hiyo class 2 anaifahamu hii site?
Anaifahamu.
Anakuja mara ngapi?
Sasa hivi ana kama wiki tatu hivi, tatu ndani.
Hela nani anayelipa kati ya hizo kampuni mbili?
Analipa Sure. Kwa sababu sasa kwenye JV kulikuwa na agreement hii.
Maana huyo ndio mwenye mradi. Agreement ni agreement tu, kwa sababu unajua kuna vitu vya kisheria sio lazima uende shule.
Sawa.
Yaani kuna vitu kwa sura yake. Sawa sawa eh? Yaani ndugu zanguni, inawezekana mkawa mnasikiliza hapa vitu ambavyo vingine pengine viko complicated sana. Haya mambo haya yana makosa yake, yana its roots. Tukitaka ku trace back, yana matatizo yake mahali.
Okay.
Hata hii malipo ya haraka haraka hiyo, huyu nikimbana huyu lazima aniambie kweli.
Sasa ngoja nikwambie mheshimiwa, kwa sababu hiyo katika hiyo account ambayo ipo wote tuna sign. Yeye Lucas ana sign na mimi na sign. Wote.
Hizo sasa ni details zingine at the back door of what happened.
Yeah.
Umeelewa eh? Hayo tunasema yako nyuma. Tukitaka kuanza kuya detail na hata fedha ambazo zimekwisha fanya tangu mara kwanza umepata ile advance payment, mimi naweza nikasema kwamba wala haikufanya kitu chochote.
Mheshimiwa, mheshimiwa wako ni ngumu.
Sasa wewe sasa hivi hebu tupe mikakati yako labda ya kumaliza hii site.
Unajua uchukue ukweli mheshimiwa,
Tupe kwanza mikakati yako ya kumaliza site.
sawa. Hii kazi yenyewe
Umeme tumeshasema vile vitu ambavyo vilikuwa vinahitaji umeme, umeme umeshakuja.
Umeme umefika.
Kwa hiyo vile vitu ambavyo alipaswa kumalizia anapaswa kumaliza sasa.
Sawa.
Vinavyohusu nini?
Umeme sawa.
Umeme.
ni tarazo, vitu ya tarazo. Mheshimiwa, hii kazi yenyewe kwanza mimi nilichelewa kuanza. Nilianza mwezi wa 7. Na mimi niliomba miezi 18 kufanya kazi. Lakini Waliniita kwenye kikao. Tuliitwa mimi na Lucas tukazungumza kwamba bado miezi 18 hatuwezi kufanya kwa sababu hela ukisema kuandika hiyo hela itarudi hazina. Tuka katika negotiation tukakubali, nikamwambia lakini nakubali, lakini hiyo kazi kwa miezi 6 haiwezi kufanyika. Wakasema ukubali, tutaongezea muda katika baada ya miezi 6 hiyo, kwa sababu muda sisi tumechelewa kutangaza itenda. Kaambia sawa, nifanye kwa muda tutaangalia. Kwa hiyo mwezi wa 7 ndio tukaanza, ndio juhudi yote tumepigana mpaka hapo.
Kwa bado hujaomba nani muda huo wa hiyo umepewa.
Tushaomba muda ule muda mrefu, waturudisha muda, turudishwe muda wetu wa miezi 18 tu.
Ameomba extension, mheshimiwa, tunafanya evaluation au kuangalia kwa namna ya ku.
Mradi kabla hujasaini, unapoukimbilia si una vigezo vyake? Unajipima navyo kwenye kompyuta yako na angalia. Maanake ni kwamba na kwenye hata site lazima utakuwa umeshafika ili ujue unachokisaini, ili usiuzue mbuzi kwenye gunia.
Tumekuja kuangalia sasa, mheshimiwa, ukija kuchimba chini
Maana yake ni kwamba kuja kuangalia, no, maana yake kuja kuangalia na kukubali kuna discard, kuna abandon hoja kwamba eneo ni obstacle katika kutekeleza mradi kwa haraka, kwa sababu tunasema kwamba ulikwishaona ukajiridhisha. Kwa hiyo chochote kilicho kigumu meza mate tumboni.
hapa, mheshimiwa, sio hapa, nilikuwa nimepangiwa sehemu nyingine ile kule ikashindikana, wakatuhamisha wakatuleta huko, wakatuweka baada ya kushindikana. Ilikuwa sisi tunaenda kuangalia hapo juu, sio hapa.
Hapo juu ulipaonaje?
Palishindikana mpaka hapa chimbiki.
Palikuwa pazuri, lakini sio ulipakubali.
Tulipoona ndio wakaja kutuhamisha huko.
Bado ni hoja ile ile kwamba ulikubali. Manake from the scratch ungeweza kusema huu mradi mimi sifanyeje? Siuwezi, kwa sababu moja, kunahitaji excavation kubwa ambayo itakula pesa nyingi na mimi sina uwezo huo. Lakini kitendo cha kwenda kutafuta JV ili wewe muwe ni joint venture na mtu mwingine, manake ni uhodari kwamba mimi siwezi peke yangu, njoo tu join ili kwa pamoja tuweze, hili eneo ili liweze kwenda kwa kasi. Si kama unaelewa concept anayozungumza rasi.
Nimeelewa, nimeona.
Si mnaelewa?
Ndio.
Na ndio maana nasema kwamba hata mara ya kwanza wakati mnazifuata sheria hizo hizo, ni wewe ni mwanasheria, kwa nini mnakimbilia kwenye bar ya 20% wakati nasema unaweza ukatoa 10 pengine kutoka hapa mpaka hapa 15 up to there.
Ndio. Ndio. 15
Sasa mtu mwenyewe hujamuona kazini anavyofanya, yani kwa nini ukimbilie moja kwa moja kusema haya 20 zote chukua? Kulikuwa kuna kitu gani hapo? Anyway, maswali magumu sana haya.
Mheshimiwa, siwezi kujibu haya maswali magumu kidogo.
Unajua mkurugenzi, hii swali gumu sana, unaweza kunijibu.
Siwezi kujibu, lakini mheshimiwa, kwa sababu ilikuwa within the ile range.
Ni gumu mno. Inawezekana linahusu hata bosi wako Chalamila, ila ni gumu sana kujibu.
Mheshimiwa, kwa sababu ilikuwa within the range, labda wali busara yao ilisema kwamba tuweke kwenye hatua hiyo, basi nifanye.
Sasa nafikiri kuna certificates ngapi za huyu bwana amerize mjamlipa?
Ipo moja.
Iko moja ya shilingi ngapi?
Ndio. Kwa milioni 110 140.
Sasa hiyo tathmini ambayo mnaifanya sasa hivi, mmekwisha gundua kwamba anastahili kulipwa au astahili kulipwa kwanza kwa haraka mpaka atimize hivyo vitu?
Ndio. Tulichogundua anastahili kulipa kwa sababu hiyo certificate tunairaise kwa kazi alizozifanya. Ana raise certificate, mnapima, mnamlipa.
Nyinyi mmeshapima mkagundua kwamba anastahili kwa kazi alizozifanya.
Ndio. Anastahili kulipa kwa kazi alizozifanya. Ndio.
Kuna kwamba kazi hizo sasa alizostahili kuzifanya zote zimefanyika na zimekwisha. Ukiingia ndani huko ceiling board huko si imekuweje, si nini
Sio labda mheshimiwa, labda tuwe mheshimiwa, labda tu hiyo certificate ni kwa loti 2. Hii loti 1 hii kwenye hela zote zilizokwisha mlipa bado kuna milioni 121 ambazo ziandani.
Lot 2. Mimi pia sizungumzii tu kiwango cha kazi, yani coverage.
Ndio, ndio.
Mimi pia nazungumzia quality.
Okay.
Sijui unanielewa eh?
Sawa.
Kwa mfano ukiingia ndani huko utakuta kumepinda pinda.
Sawa.
Ukienda kwenye gypsum board kwenyewe nako kumepinda pinda.
Ndio.
Ukija si wapi nako kumepinda pinda vile vile.
Ndio.
Sasa ukienda hata kule nako jenga hata yale magorofa kule. Wewe ni mjenzi, si ndio?
Ndio.
Ukisha excavate chini kwenda kutafuta maeneo ambapo jengo litafanya settlement.
Ndio.
Si ndio, mnaelewa?
Ndio.
Ndio maana watu tunapima geotech survey.
Sawa.
Ukishaenda mpaka pale chini ambapo utaona kabisa jengo linafanya settlement, ndio ukaanza sasa kuweka vitu vyako hivyo mpaka kuja kwenye beam, kuja kwenye nguzo, kila kitu, si ndio?
Ndio.
Unatakiwa ukishafika hapa kwenye jamvi likae not less than 28 days.
Sawa. Ndio.
Lakini tangu tulivyokuja 28 days hazijaisha. And it's recommended also kuanza kutoa hata ndani ya siku 14 kulingana na ulivyolilisha maji jamvi.
Sawa.
Pale bado hatuja nani? Na ukiangalia hata urefu wake ni 3. Na jinsi unavyozidi kwenda juu unaweza pia hata kumpunguza. Na lile jengo lile ukiliangalia hata lile jengo lile ukiangalia ni jengo jepesi ambalo ni half hata kwenye gorofa yake.
Mkuu, kwa sababu ile technical, ndio. Sawa. Ndio.
Sio umeelewa mpaka hapo?
Nakuelewa mkuu.
Na hata ukiangalia hata kokoto pia wanazotumia, haya mengine tunayafumba. Sina hakika kama pia ni kokoto bora kabisa. Kwa sababu tukienda kabisa kwenye ubora kabisa wa hilo zege, kuna kiwango chake, 3 quarter or what or what. Na tukienda mpaka kwenye kutest vitu hivi, tunaweza tukajua hivi vitu ni vikoje. Na nikiingia sasa hivi kupima mpaka MP za tofali, hapa naweza pia nikamkamata mkandarasi. Zinaweza zikawa ziko less ya 5. Kama mnaweza mkanibishia mimi niende kupima. Nichukue tofali pale niondoke nazo.
Mkuu, mimi nafikiri sasa haya ni technical.
Ah, ndio hicho nakwambia mimi I'm not engineer, lakini nakueleza sasa vitu technical.
Wala sio technical tu, yaani hata kwa macho unaona.
Yeah. Ndio.
Kwani siku ile umeona size ya kokoto unayotumia?
Lile jengo si tumekuja pale na muuliza yule bwana ile, hebu nipe formula hapo unayochanganyia ya mchanga, kokoto na simenti. Alinijibu nini? Nyinyi kama mnakumbuka alinijibu kitu gani? Alikuwa na jawabu.
Mkuu sikumbuki.
Lakini pia huyu bwana pia mwenyewe hakuwepo. Unapojenga hata zile nguzo kutoka chini, kuna mahesabu ya kutoka interval moja kwenda interval nyingine
Piga zile ring.
unavozikunja.
Ndio.
Kwenye ile siku ya kwanza ambayo nimekuja mimi namuhoji yule kijana pale, huyu alikuwepo?
Hakuwepo.
Eh? Sasa mbona mnanibishia vitu?
Hakuwepo siku hiyo. Siku hiyo huyo hakuwepo.
Ndio. Ndio maana nakwambia vinahitaji kitu. Na hata ningeenda kwenye nondo kule tunaweza tukamwangalia specifications zilikuwa zinahitaji nondo gani na pale pana nondo gani. Umetumia nondo gani?
Engineer,
Umetumia nondo gani?
Nyanzo zilizopo ni hizi za dukani lako.
Dukani loko ipi sasa?
Size gani wewe?
Kuna milimita 10 na
Yaani kuna loko BS na kuna loko ya kawaida. Kwa mfano ukichukua tani moja milimita 12, milimita 12 na pisi 94.
ndio.
Na milimita 12 ziko plain na ziko zenye machale.
Ndio.
Na zipo futi 40 na zipo futi 38. Nyinyi mmetumia zipi?
Reinforced zile zenye machale chale reinforced.
Na ukienda kwenye milimita 8 sio mnazotumia, ziko pisi 235. Na ukienda kwenye milimita 16 ziko pisi 53. Na ukienda kwenye pisi 20 ziko vile vile zinapungua. Zote, yani tunakuwa tunajua. Ndio maana nakwambia unatumia zipi. Hata nikienda nikashika tepo nikapima, nyinyi mnaweza mkawa mmetumia hata fupi badala ya ndefu au ndefu badala ya fupi. Yaani nikiingia kwenye field hapa mtakamatwa. Kwa sababu ndiko field ambako zingine huwa tutaki kusema tumesoma mambo gani huko vichakani. Kwa hiyo mkikuta tunaulizana haya, mjue tunajua. Tunajua vizuri mno. Ndio maana hata jengo lile ukinichelewesha vizuri naweza nikakwambia, nikakuhesabia ulimimina lini hapo juu. Kuja kwenye hardcore ulikuja lini? Na mpaka baada ya hapo umelinywesha maji kwa kiasi gani? Unakwendaje juu? Nikiangalia nguzo najua tu umetumia formula gani. Najua upo kwenye 20, uko kwenye 25, uko kwenye 30 or less.
Nimekuja kipindi hapa tumesha.
Haya, huyu anasema amekuja kipindi hiki.
Nani?
Umetumia BBG, umetumia double elephant, umetumia double elephant ya ndani, umetumia Gyproc au umetumia ipi? Umetumia gypsum board.
Andika.
Kuna gypsum board ya andika au kuna gypsum board ya andika?
Gypsum powder ile.
Wewe umetumia gypsum.
Bodi.
Ukiniambia gypsum board kuna double elephant, kuna BBG, kuna Gyproc, kuna gypsum powder, kuna BBG vile vile, kuna andika, kuna finish bora, kuna Montana.
Kuna nini? Andika kuna
Hizo ni gypsum powder. Wewe umetumia ipi? Sasa huku mimi siulizi powder, nauliza board.
bodi.
Sasa yani wote hawana majawabu. Wana tane ofisini kwetu pale saa 2.
Sawa.
Sawa sawa, wote na management pamoja na mwenyekiti wa halmashauri.
Sawa. Sawa.
Na kama mtamuongeza na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, muongeze.
Sawa.
Ili kwa pamoja sasa tuje tuoneshane hizo details, alafu mwisho sasa tuweze kuhitimisha na shughuli ianze.
Tujadiliane namna. Sawa.
Kwa hiyo afisa elimu mkoa, kumbuka hiyo ratiba. Na huyu bwana ni engineer, anafanya kazi nzuri, lakini tunasema kwamba anakuwa is not registered. Ni kama madaktari. Kabla hujafika kwenye internship vizuri, manake wanakuwa bado hawaja kurecommend. Kwa kama kuna utaratibu wetu wa ndani wa namna pia kuweza kuwapa kuwafikisha hapa anapostahili, si ndio? Manake pia tuendelee kuangalia kwa hawa mainjinia wetu wa ndani ili angalau tuweze kuangalia, kwa sababu kuna tatizo pia, unaweza ukamtuma engineer mwingine hapa, lakini yeye amesomea mambo ya mifumo ya kilimo au amesomea mifumo ya umeme tu au kasomea mifumo ya maji. Sasa engineer wa maji kuja kusimamia ujenzi, manake hakuwezi kuzaa matokeo mazuri.